Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV News. Kama kawaida tunaalikana katika sehemu mbalimbali zinazohusu siasa, teknolojia, lakini pia biashara pamoja na mambo ya kiuchumi. Karibu sana na taarifa yetu ya hii leo, moja kwa moja tukianzia kule kwa wenzetu ambapo binadamu wa kwanza kuwekewa kipandikizi kutoka Neuralink anaendelea vizuri. Hii ni taarifa ya Elon Musk, ambapo bilionea huyo wa teknolojia Elon Musk amesema kwa mara ya kwanza kampuni yake ya Neuralink imefanikiwa kupandikiza kifaa maalum cha kielektroniki katika ubongo wa binadamu kisichotumia nyaya. Lengo la kampuni hiyo ni kuunganisha akili za binadamu na kompyuta ili kusaidia kukabiliana na changamoto za neva. Inatarajiwa kuwa kifaa hicho kuwa kiunganishi cha ubongo na kitawasaidia watu waliopooza viungo kuweza kudhibiti vifaa kama simu na kompyuta wakitumia fikra zao. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Musk alisema kwamba mgonjwa anaendelea vizuri na kwamba matokeo ya awali yanaonyesha matumaini. Hii ni mwendelezo wa teknolojia ambapo hivi sasa dunia itategemea zaidi vitu vya teknolojia kama marobot kuweza kufanya kazi za kibinadamu. Taarifa hii ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza la BBC. Mimi naitwa Juma Idi. Kanasi kwa taarifa zingine za habari hapa kutoka PMTV Tanzania. Endelea pia kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa nyingi za habari pamoja na burudani na michezo kupitia TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ.